Matumaini yangu mzima wa afya, mtazamaji wa Television Tumaini. Ni furaha yangu pia kukukaribisha tena katika kipindi cha Tumaini Jipya. Tuendelee kukumbushana ama kufahamishana masuala mbalimbali kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Karibu sana, nipo naye Mama Anita Mtasiwa Kiwele, mzazi na mlezi. Yeye ataendelea kutukumbusha masuala mbalimbali kuhusiana na maadili yetu, namna gani tuyaishi basi ili tuweze kuifanya dunia yetu kuwa bora na hatimaye mwisho wa siku tuifanye dunia kuwa paradiso. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda pamoja na mwenzangu Simon Peter, tunakuhakikishia kipindi hiki kinakufikia hapo ulipo. Karibu sana. Nikujuze tu mada ambayo tunaizungumzia siku ya leo ni umuhimu wa uwazi katika taratibu mbalimbali. Umuhimu wa uwazi katika taratibu mbalimbali. Hapa tunazungumzia uwazi katika jamii, uwazi mahala pa kazi, lakini hata sehemu zetu za ibada na sehemu yoyote ile ambapo inawakusanyisha watu kadhaa katika jambo fulani, uwazi ni muhimu zaidi. Kwa nini ni muhimu kuwa na uwazi? Mama Anita, habari ya nyumbani?
Nzuri, za kwenu?
Utokako?
Ah, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Haya, kama ulivyosikia mada yetu ya leo, umuhimu wa uwazi katika taratibu mbalimbali, na hapa tunazungumzia ndani ya jamii yetu, sehemu mbalimbali, mahali pa kazi, lakini hata sehemu za ibada pia.
Ndio.
Kwa nini uwazi ni muhimu sana?
Umuhimu wa uwazi. Uwazi ni ile kuzieleza taratibu kinagaubaga katika pointi baada ya pointi. Unaona? Yaani zile taratibu, kipi kinaanza, kipi kinafuatia kwa wakati gani. Alafu uwazi huo uwe unakuwa uwazi vizuri ukitumia lugha ambayo ile public au audience ile au ule muadhara unaouelekeza hizo taratibu.
Kwa Kiswahili tunasema hadhira.
Hadhira, hadhira inatumia hiyo lugha. Kwa mfano kwamba Tanzania Kiswahili, sehemu zingine Kiingereza. Kwa hiyo uwazi unaanza hapo, lugha gani inayotumika kuelezea hizo taratibu, ufanisi na umakini wa taratibu za hapa. 1, 2, 3. Kabla unamweleza mtu taratibu kabla, ili asiende kinyume cha taratibu, ili asivunje sheria. Umeona eh? Kwa hiyo kumwelekeza mtu taratibu mbalimbali kiuwazi ni jambo la muhimu ili kuzuia kuja katikati ya tukio limetokea, ndipo unaleta sasa utaratibu ulikuwa hivi, uko mtavurugana. Mtavurugana na jamii na hamtafika. Wazungu wanasema achievement, hamta achieve lile lengo lenu la kwamba hapa ni sehemu ya labda hadhira fulani, tulitaka watu wajue kitu fulani, lakini hao watu wakaanza vurugu, wanapishana, huyu anatokea mlango huyu, anatokea mlango huu, kwa sababu taratibu hazikuelezwa mapema kabla ya muda ule wa kufanyia kazi hizo taratibu.
Kwa nini unafikiri hizo taratibu hazielezwi mapema kwa baadhi ya sehemu ama taasisi? Kwa nini?
Sababu ni nyingi sana.
Ya kwanza.
Sababu ni nyingi. Ya kwanza, hujuma.
Hujuma.
Ukiona mtu yani kuna utaratibu ili uwe wazi, uelezwe mapema. Sasa hazielezwi mapema. Wakati mwingine kama taasisi hasa za binafsi hivi za nini, na nyingine zinakuwa na hila fulani hivi, yani hujuma fulani. Katikati sasa umeshaanza kuharibu taratibu, unadakwa, umevunja taratibu hii na hii, penalty hii hapa. Au kuchelewesha chelewesha, kujizungusha, au unaongea kwa lugha maneno mengine unabana, haupo clear na zile taratibu zako hazipo clear kwa lugha na kwa pointi, na ile taratibu haifikii mahali ikawa inajifunga kwamba utaratibu kuanzia saa 4 mpaka saa 6 zisiwe vegi, iwe clear 4 mpaka saa 6, 4 mpaka 6:30, sio mpaka kama saa 4 4 hivi Mpaka saa 7 7 hivi. Hiyo sio ndo namna Huo ni ubabaishaji, huo sio uwazi wa kutosha.
Ni ubabaishaji.
Hautoshi.
Okay. Naam, mtazamaji unatazama Tumaini Jipya na mada ambayo tunaizungumzia leo ni umuhimu wa uwazi katika taratibu mbalimbali, na hapa tunatazamia sehemu mbalimbali ikiwemo ndani ya jamii yetu, mahali pa kazi, lakini hata sehemu zetu za ibada na sehemu mbalimbali ambazo zinawakutanisha watu na zina taratibu zao. Kwa nini basi uwazi unapaswa kuwepo na unaonekana ni muhimu zaidi? Kama ndio kwanza unaungana nasi, Mama Anita ametufahamisha vema kabisa. Inawezekana unajua, lakini tunakukumbusha tu. Kipindi hewani ni Tumaini Jipya. Lengo ni moja tu, kuhakikisha tunakumbushana masuala mbalimbali ama mengi kuhusiana na maadili yetu ya Kitanzania. Haya, Mama Anita, narejea tena kwako.
Asante.
Tabasamu zuri hilo mama. Mbona tabasamu hivyo?
hilo Hivyo.
Maisha ni shangwe tunasema.
Sana sana.
Haya. Haya. Kuna swala moja la kusikiliza.
Mi wanapenda Mary unavyouliza.
Mie?
Vingine huwa unauliza alafu unakuwa kama unakijua kitu fulani.
No, sijui. Huko ili utujuze zaidi, unijuze mimi na umjuze mtazamaji.
Kwa mfano ile ulivyosema taratibu. Taratibu zinaweza zikawa hazielekezwi vizuri labda katika uingiaji mkataba. Kwa mfano, mtu unataka kutoa huduma fulani mahali fulani kwenye hadhira fulani, kama taratibu zisipoelezwa, miiko na mipangilio ilivyo, isipoelezwa vizuri, yale makubaliano yale yanakuwa vegi, yani yanakuwa hayana mashiko, kiasi kwamba utakavyovunja zile taratibu utakuja utapata kulipizwa au kupewa adhabu kwamba huduma hii uliotoa, labda wewe MC umetukosea haki kitu fulani, hatukulipi hela yako.
Au tunakupa nusu.
Tunakupa nusu, hii nusu nyingine tunakukata. Hizo ndio taratibu za kihunihuni zenye kupitapita kutaka kudhulumu watu. Sasa kusikiliza. Kusikiliza ndio huko mtu akishataka kupata taratibu, sio anayetoa zile taratibu. Sasa unavyopewa taratibu, uwe kichwa na masikio na macho yako yawe makini kupokea taratibu. Taratibu zinatolewa na wewe mpokeaji taratibu usikilize vizuri. Ndio maana ya kusikiliza. Kwa hiyo uwazi utakusaidia ikiwa unasikiliza. Uwazi haukusaidii kama husikilizi. Unasikiliza kwa mpangilio vizuri kabla hujaanza kitendo.
Okay. Hivi ni kurejeshe nyuma kidogo.
Ndio.
Mambo gani yanatakiwa kuwa wazi, kuwekwa wazi, yani ikiwa labda ni mahali pa kazi, sio kila jambo linatakiwa kuwa wazi. Kuna mengine yanakuwa ya ndani zaidi kwa viongozi wakubwa. Lakini kuna vile ambavyo mfanyakazi anatakiwa kuvifahamu. Sasa hapa uniambie ni mambo gani ambayo hayatakiwi kuwa wazi na mambo gani yanatakiwa kuwekwa wazi?
Katika kwa mfano kwenye taasisi mbalimbali, kitu cha kwanza kabisa mtu anavyoajiriwa au anavyoingia mkataba na taasisi fulani ya kutoa huduma fulani, kitu cha kwanza katika makubaliano ya kwanza apewe ethics.
Miiko hii.
Miiko, ethics na code of conduct na namna ya kufanya kazi ukizingatia miiko ile kazi. Kwa hiyo kila kazi ina miiko yake. Kila kazi ina taratibu zake. Kwamba ukifanya hivi unakuwa unatupigia kelele, tayari ni kosa. Unaona? Ujue mapema. Lakini wewe unaweza kawa UMC, unajua wewe ni kuongea sana, ni kupiga kelele, ndio UMC. Kumbe wao UMC wewe waliokuitia katika hadhira hii labda ya wakubwa, ma manager au madirector, hautakiwi kufanya hivyo.
Usifanye vurugu.
Vurugu, kucheza cheza, kuruka, MC, vituko vituko nini.
Unatakiwa uendane na mazingira.
Lazima ujue Kodi ya kuconduct ile kazi, uko wapi, unatakiwa ufanye nini, zile taratibu basi uzipate mapema.
Yes. Uko wapi, unatakiwa ufanye nini kwa wakati gani?
Ile tu wanavyo wazungu wanasema unavyo kuengage, wanavyokuingiza kwenye huduma hiyo, uambiwe ethics, yani miiko mapema kabla hujawavunjia
taratibu zao.
Ehe, na kuharibu.
Haya, lakini mama, hapo bado sijapata jibu ambalo mimi ningeridhika nalo, bila shaka hata mtazamaji naye angeridhika nalo.
Ndio.
Hayo mambo hayo ambayo watu wanatakiwa kupaswa kuyafahamu, yani wasifichwe, yawekwe wazi.
Yawekwe wazi. Ehe. Kwa mfano haki za mtu, haki za binadamu, haki za mtu, haki za nini katika swala hili. Mary, si umeongea kuna hadhira mbalimbali?
Yes.
Hadhira labda za wana michezo, kama hivi Yanga Day, sijui nini,
Simba Day.
Hadhira kuna wakati fulani yani dini ya Kiislamu walijumuika sana pale uwanjani. Watoto walikuwa wanashindana kaswida nini na nini, walipendeza sana na walijaa sana.
Walikuwa na mashindano ya Qurani wanaita.
Mashindano ya Qurani yalikuwa mazuri. Yani Mimi nilikuwa naangalia kwenye TV.
Ulienda nini? Kwenye Okay.
Yani nilipenda. Ni vizuri hata watu wengine wanajua, hata wenzetu wanatulia, wanaadhimisha hapo, wanamwongelea Mungu. Wamependeza, wametulia, wamekuwa wasafi. Sasa hata yule mtu mwingine anayetaka kushiriki vitu kama vile, angalia wenzie wamevaa baragashia vizuri, wamevaa kanzu vizuri, Baibui, wamependeza yani, nguo vizuri.
Baibui.
Sasa wewe kweli uende umevaa jinsi yako nini na nini pale, afu unaimba kaswida kweli? Mungu anasikia, lakini sio taratibu.
Hapana. Yes. Okay. Haya. Na mtazamaji unatazama Tumaini Jipya, na haya unayoyasikia kutoka kwa Mama Anita Mtasiwa Kiwele ni anatukumbusha mimi na wewe kuhusiana na swala zima la maadili, lakini leo tukiangalia umuhimu wa uwazi katika taratibu mbalimbali. Lengo ni moja tu, nakukumbusha kuifanya jamii yetu, Tanzania yetu, hatimaye dunia yetu kwa ujumla kuwa bora kabisa, lakini kikubwa kulinda maadili yetu ya Kitanzania. Haya ambayo anazungumza kama tunayafuata, basi tunaendelea kutengeneza maadili mema ama maadili bora katika jamii na taifa kwa ujumla. Lakini tukienda kinyume, ndio haya haya yanayokuja kubomoa maadili yetu ya Kitanzania. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko, nikirejea bado tupo, tutakujuza zaidi.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapo haribika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kukulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Na mtazamaji, tumerejea tena, unatazama Tumaini Jipya. Kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana. Lakini kwa maoni na ushauri, nambari yetu inapita hapo chini ya runinga yako ni 0742 773 444. Unaweza ukatuma maoni yako. Tunakukaribisha sana katika kuijenga jamii yetu, Tanzania yetu na dunia kwa ujumla kuwa bora, hususan katika swala zima la maadili. Kipindi hewani ni Tumaini Jipya na mada yetu ni umuhimu wa uwazi katika taratibu mbalimbali, umuhimu wa uwazi katika taratibu mbalimbali. Nipo naye Mama Anita Mtasiwa Kiwele akiendelea kutufundisha na kutukumbusha masuala mbalimbali kuhusiana na maadili yetu. Tunapozungumzia neno maadili, kuna vitu vingi sana ndani yake hapo. Kuna hekima, kuna heshima, kuna uwajibikaji, lakini pia busara ipo. Yote haya tunaita ni maadili mema. Basi tuendelee kujikumbusha vile ambavyo pengine hatuvifahamu kabisa ama tunavifahamu lakini hatuvipi nafasi ama hatuvipi uzito katika jamii yetu. Mama Anita, Tulitazama kusikiliza, namna gani unatakiwa kusikiliza.
Ndio.
Basi ndio umefika ofisini kwa mara ya kwanza ama umefika kwenye kikundi fulani kwa mara ya kwanza, kusikiliza ni muhimu sana. Lakini kuna kusikilizwa pia. Hii imekaaje?
Huku kusikilizwa ni kitu kikubwa sana, ingawaje watu wanaona kwamba sio lazima. Wakati mwingine anaona sio lazima. Napenda kutoa shukurani za dhati kwanza kwa Mwenyezi Mungu kwa hizi teknolojia za sasa hivi zimeongeza sana namna ya uwazi.
Okay.
Wakati mwingine unaweza kukuta skrini kama hivi imeonyesha ukifika kaunta uliza chumba namba fulani hivi, chumba namba fulani hivi, yani inatoka ile skrini inatoka na nini. Kwa hiyo ukai kwenda kuongea na mtu ukamboa au nini, unaona hivyo.
Kwa hiyo
Vipeperushi unafika pale unachomoa pale, vimekueleza ukitaka kulipa kodi nenda chukua akaunti namba hivi hivi na hivi, yani hivyo. Kwa hiyo uwazi umeongezeka kutumia vipeperushi, uwazi umeongezeka kutumia vyombo vya habari hivi televisheni na nini, magazeti, huko watu wanatumia huko kuelekeza vyombo mbalimbali au kutoa mawazo yao, redio nini, hivyo ndio vyombo ambavyo Mwenyezi Mungu sasa teknolojia imeongezeka, uwazi unaongezeka, na uwazi unavyozidi kuongezeka amani inakuwepo.
Haya, mbali na teknolojia kuona inafanya vyema katika kuweka uwazi, kwa upande mwingine nayo imeonekana kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili.
sasa Sasa ule uwazi ule usipowekwa vizuri kwa kufata taratibu, ndio inapotumika sasa kitu kinatangazwa au kinaonyeshwa kama ni uwazi, kumbe kinaivuruga jamii, kina mislead, yani kinaifanya jamii inakuwa inaweza kuja hata kuriot, labda kimetangazwa kitu ambacho kinakinzana na haki za walio wengi pale kwenye hadhira ile. Kwa mfano kama hiyo kusikilizwa, kama tunavyoiongelea sasa hii mada yetu kwa mara ya mwisho hiyo, kusikilizwa, haki ya mwanadamu, awe mtoto awe mkubwa awe mzee awe mgonjwa awe mlemavu, hamna kitu kinamkonga mtu moyo kama aone kwamba nina shida fulani na hapa ndio nimekuja nitekelezewe shida yangu, akasikilizwa.
Okay.
Nakupa mfano, sisi ni wastaafu, tumetangaziwa kwenda kuhakiki namba zetu.
Kwa hiyo uko vizuri hapo.
Ehe. Namba tu
Namba tu.
Maana usipenda kuhakiki akiingii kitu chochote.
Okay.
Ehe. Nimefurahi, nimependa, ndio maana nilianza kumshukuru Mungu hii teknolojia.
Okay.
Yaani taarifa zile zingine za mwanzo mwanzo unazipata pale kwenye kipeperushi nini, alafu kuna tangazo kule, chukua namba ya huduma, unapata pale namba ya huduma, unapata namba 8 hivi. Namba 8 nenda dirisha namba 1. Ehe, basi hivyo yani mtu una move kufuatana na zile system zilivyowekwa.
Upate shida.
Unaenda dirisha namba 1, shida yako nini mama, tukusikilize. Sasa hivi watoto wako wengi, na kweli kwenye interview wanaajiri watoto wana weredi, wanakupokea vizuri, yani unafurahi, unapenda ushinde hapo hapo. Ukimuuliza hiki wanajua. Wakati mwingine walikuwa wanakuwepo watu sehemu zingine nyingi, mtu anakuwepo pale lakini mbumbumbu, yani unamuuliza anaanza kuwa mkali kuliko kukuelekeza kitu sahihi.
Inawezekana unamuuliza hajui, ila hapaswi kuwa mkali.
Hapaswi kuwa mkali. Sasa vile mimi nikiona sisikilizwi na mimi nakuwa mkali.
Okay.
Sasa ikiwa mtu mmoja, wawili, wangapi wanakuwa labda wana kilio chao fulani, wanakifikisha mahali fulani, kisikilize, hata kama kinakuuzi, kinakusumbua, kisikilize.
Sikiliza, tulia, jibu kitu sahihi, malizana nao.
Okay.
Watu wanavyotaka kusikilizwa, wanataka kitu kiingie sikioni, kiingie akilini, kiingie moyoni, mnakuwa mmemaliza. Mnakuwa mmemaliza. Lakini usipowasikiliza, na wewe unataka vya kwako visikilizwe, na wao hawakusikilizi na wewe uwasikilize, hebu niambie matokeo yake ni nini?
Changamoto.
Vurugu. Kusikilizana ni kitu kizuri kabisa katika maadili, ni maadili mazuri kabisa, hata ndani ya ndoa, hata ndani ya familia, kusikilizana. Mtoto mmoja ukiona yani dikteta anataka tu yeye awe anasikilizwa na wenzie, tena kingine kinaweza kaa kidogo, kinataka mpaka hata wakubwa wakisikilize chenyewe. Sasa
Umesema? Umesemaje?
Nasema hivi, kitoto kingine ni kidogo kwenye familia, lakini kinataka mpaka hata wale wakubwa wakisikilize.
Kwa nini?
Na kinaweza kaa kinalindwa na wazazi. Jamani, fateni vile mtoto huyu anavyosema. Yani huyu yuko sawa kabisa, kwa sababu ni mtoto wao wa mwisho, sijui nini. Unaona, hiyo utaweza kuwafanya watoto wakachukiana, wakagombana,
Na ni kinyume na maadili pia.
Na mwingine sasa anakuwa hashirikishi familia yake, anafanya mambo yake kivyake, kule anasikilizwa Mary tu, wengine hatufanyi nini? Hatusikilizwi.
Hiyo mbaya.
Mbaya sana.
Athari zake ziko vipi sasa katika familia na jamii?
Athari zake ni kumegeka familia. Kama ni familia, kama ni taasisi, ni kufanya vibaya. Taasisi inakuwa inafanya vibaya, haisongi mbele, haifikii malengo. Yaani hivyo inazidi kuongezeka, kama public, kama ni mataasisi au ni mashirika fulani yakiwa mengi yasiyosikiliza wale wanaohudumiwa, wasiposikiliza hutajua shida yao. Na kila wakati wewe mtakuwa mnagombana kwa sababu hujasikiliza, hujajua hasa kina. Na kutokana na kusikiliza, kama wale waongo utawapata hapo hapo.
Okay.
Wewe kama baba au mama, kaeni pale sebuleni, nyi watoto wote njooni, kaeni hapa. Mwongo nani katika nyinyi?
Yaani mwenyewe.
mchonganishi Nani? Mchonganishi nani?
Haya, mtazamaji, ni swala zima la maadili ndio tunaloendelea kulizungumzia hapa. Kipindi ni Tumaini Jipya. Mama Anita Mtasiwa Kiwele, mzazi na mlezi wetu, anaendelea kutufundisha vema kabisa. Nambari yetu ndio hiyo hapo inapita chini ya runinga yako. Una maoni, ushauri, tafadhali unaweza ukatutumia kupitia nambari yetu hiyo ambayo ni 0742773444. Mada yetu ya leo ni umuhimu wa uwazi katika taratibu mbalimbali, umuhimu wa uwazi katika taratibu mbalimbali, na tunaelekea ukingoni kwa wakati huu. Mama Anita, tunaelekea ukingoni sasa mwa kipindi chetu. Una lipi la kuiambia jamii, kuwaambia viongozi kwenye sehemu mbalimbali, iwe za kazi, iwe vikundi tu, lipi la kuambia ili tuendelee kuhakikisha maadili yetu yanabaki katika mstari ulio mzuri?
Swali zuri sana kutokana na mada ya leo. Nawaomba sehemu mbalimbali, ziwe sehemu za dini, viongozi, ziwe sehemu za siasa, ziwe sehemu sijui za shule, sijui biashara, ziwe wapi, ile top wanaoishikilia, kuweni wasikilizaji wazuri. Kama nyinyi mnavyopenda kusikilizwa, wasikilizeni na wale mnaowahudumia, wasikilizeni wale mnaowasimamia. Ni katika kusikilizana ndiko tutaelewana, na katika kuelewana na kusikilizana ndipo amani inapatikana.
Okay.
Si kinyume cha hapo.
Haya, katika kusikilizana na kuelewana ndipo amani inapatikana, si kinyume Haya, ndivyo anavyotamatisha Mama Anita Mtasiwa Kiwele, na nimefika tamati ya kipindi hiki kwa siku ya leo.
cha hapo.
Mada yetu ilikuwa ni umuhimu wa uwazi katika taratibu mbalimbali, tumepata kutazama, lakini kubwa tuliangalia uwazi, kwa nini uwazi, umuhimu wa uwazi, lakini pia kuna swala la kusikiliza na kusikilizwa kama mama alivyosema. Mimi ni Mary binti wa Yuda, mwenzangu katika kamera ni Simon Peter pamoja na ana Angwa kama sijakosea. Haya, Mama Anita Mtasiwa Kiwele, asante sana. Mungu akubariki.
Amina.
Amina. Asante sana mtazamaji, nikutakie wakati mzuri. Mungu akubariki.